Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Leo nitaonyesheni namna ya kutengeneza pizza ya mkate kwa kutumia frying pan ama pia unaweza ukatumia microwave. Kama mnavyoona hapo, nitatumia sausage, hoho za nyekundu, za kijani, nina kitunguu, nina nyanya na pilipili ya mwendo kasi na viungo hizi spices na oregano, nina pilipili manga, nina chili flakes, nina chumvi kwa ajili itakuwa ni optional vitu vingine kuweka, sio kila kitu utaweka katika kila kipande cha mkate. Kwa wale wanaopenda pilipili utaweka pilipili, kwa wale ambao haupendi hautaweka. Pia nina cheese ambayo hapo sijaionyesha. Nitavichanganya zile mboga mboga zote kwa pamoja, pilipili ya nyekundu hiyo ya hoho, hoho ya kijani, kitunguu, chumvi, nyanya, nitavichanganya vizuri kama hivyo mnavyoona. Nimekata vidogo vidogo. Baada ya hapo nitachukua hii siagi nitaweka kwenye frying pan yangu kama mnavyoona, afu nitauchoma ule mkate kidogo tu, kwa sababu mkate kwanza niliopata mimi ni mlaini kama mnavyoona hapo, ni mlaini sana, ni mwepesi pia. Kwa hiyo nimejitahidi kuuchoma kidogo ili ukaze, yani hivyo kidogo tu nauchoma. Baada hapo kama mnavyoona hapo mikate iko tayari, imeshaichoma. Ninachofuata nitatumia hiyo tomato sauce ya Red Gold ambayo ni nzuri kwa sababu hii Red Gold ni kama ladha yake ni kama ni nyanya, inaleta ladha bado ya nyanya, yani kama ile sauce ya pizza sasa yenyewe, sio kama, ina utofauti mkubwa sana na ketchup. Wao ukitumia hii ladha ni nzuri zaidi. Kwa hiyo utapaka katika ile mikate yako, alafu utachukua sasa zile mboga mboga zako, usichukue hayo maji maji ya chini hapo, chukua tu hizo mboga mboga ziko hivyo hivyo, utaweka katika kila mkate, utasambaza vizuri. Baada hapo utachukua cheese. Hii cheese nilotumia ni mozzarella cheese ya brand ya Tanga Fresh. Utaiweka vizuri katika kila mkate, utaongezea kama unaona haitoshelei, unaendelea kuongeza tu vizuri. Alafu nitachukua vile vipande vya sausage ambavyo nilivikatakata vidogo vidogo nitaweka. Kama una nyama pia unaweza ukaweka nyama, ukaongezea nyama ambazo umeichemsha vizuri kalainika, unaweka vipande pande. Alafu nitatumia hiyo pilipili manga utanyunyuzia, nitachukua na oregano nitanyunyizia nayo. Kama hauna pia hamna shida. Alafu hii chili flakes, kwa sababu sio kila mtu anapenda pilipili, nitaweka katika mikate miwili tu. Hii ndio faida ya hii mikate, inani pizza ya mikate. Yaani viungo kama mtu apendelee unaacha kwenye kipande chake cha mkate, unaacha, hauweki. Baada hapo nitachukua frying pan, utaliweka tena siagi tena, moto ukiwa ni mdogo mdogo sana. Moto uwe ni mdogo, na kisha una mfuniko wa kufunikia ili ilete joto liweze kuyayusha cheese pale juu ya mkate. Baada hapo utaweka mkate wako, utaufunikia. Kama ukiona moto tayari umeshashika ni mkali, unaweza ukazima kwa sababu unaifunikia ukaacha lile joto, maana litayayusha tu hiyo cheese vizuri. La sivyo utaunguza mkate. Ukishaunguza mkate ukiwa mchungu utaharibu kila kitu. Kama una microwave unaweka tu kwenye microwave basi. Kwa hiyo kuwa makini sana na moto. Moto kidogo tu, hakikisha unaufunikia vizuri, hata kama una mfuniko mwingine ama una sahani, vyovyote vile, ili kuleta ile joto. Mkate ukiungua ukiwa mchungu unaharibu kila kitu. Baada hapo kama mnavyoona pizza zetu za mkate ziko tayari. Ni simple tu kama hivi. Kwa unaweza ukatumia microwave, unaweza ukatumia frying pan, unaweza pia ukatumia oven, vyovyote vile unavyotaka. Asanteni sana kwa kuangalia, tutakutana tena wiki ijayo. Bye.